Hiyo ngano ambayo inakuja Afrika kwa sasa hivi ni ngano ambayo kwanza imekuja, yaani ni 3% tu ya ngano yote ambayo ilikuwa itakiwe ije Afrika imekuja Afrika, lakini ngano ambayo itakiwe ije Afrika imeenda Ulaya.
Ndio,
Kama ulimsikia juzi Vladimir Putin alivyokuwa anaongea, alisema kwamba kwa sababu pale kuna bandari pale Odessa, sawa? Bandari hiyo ambayo iko pale Odessa inachangia 70% uchumi wa Ukraine.
ndio,
Hiyo bandari ambayo iko Odessa inachangia 70% ya uchumi wa Ukraine. Lakini pia bandari hiyo iko chini ya Urusi, si umeelewa?
ndio,
Ila sasa kwa sababu ya mtikisiko wa kiuchumi, uhaba wa chakula duniani, na Ukraine alikuwa ana tani milioni 20 za ngano za nafaka, basi tani hizo hapo mwanzo, tani hizo zilikuwa zinauzwa ama zinauzwa barani Afrika na Amerika Kusini na Mashariki ya Kati.
ndio,
Ila kwa bahati mbaya
ndio, ndio,
sana tani hiyo ya chakula ambayo ilipaswa kuja ije Afrika imeenda Ulaya, sawa, imeenda Ulaya, lakini ilipaswa hiyo ngano ije Afrika.
ndio, ndio, Ulaya,
Ila sasa kwa sababu pia ngano hiyo mataifa mengi ya Afrika yameonyesha kwamba hayako upande wa Zelensky. Ngoja nikupe siri. Zelensky aliomba kuongea na mataifa ya Umoja wa Afrika, aliomba kuhutubia Umoja wa Afrika pale Ethiopia. Kwa bahati mbaya sana hakufanikiwa, isipokuwa katika hotuba hiyo waliomsikiliza ni viongozi wa nne tu Afrika nzima ndo walijitolea kumsikiliza Zelensky. Si umenipata? Kwa maana kwamba Afrika haiungi mkono na haimsapoti nani?
ndio, ndio,
Ukraine. Umeona, haimsapoti Zelensky. Afrika yote hii 13% Afrika wanamuunga mkono Urusi. Urusi ndo rafiki yao, ndo ndugu yao, kwa sababu Urusi aliyasaidia mataifa haya kipindi hicho tunapigania uhuru.
ndio,
Umeona, Urusi huyu hakuitawala Afrika.
ndio,
Labda uende sasa, labda uende na ukumbuke pia serikali ya Marekani iliyaonya mataifa ya Afrika kuto kujihusisha. No, sio kwamba iliyaonya. Kwanza kabisa Joe Biden alitaka Afrika imsaidie Zelensky, alitaka Afrika iwe upande wa Zelensky, umeona? Lakini mataifa ya Afrika yakawa yamegoma.
ndio, ndio,
Kwa baada ya hapo Marekani ikatoa vitisho, ikaonya, ikasema kwamba Waafrika wajiepushe na mgogoro, wajiepushe kumsapoti ama kumuunga mkono Urusi.
ndio,
Na pia vile wakaonya mtu yoyote atakaye sapoti Urusi basi adhabu itakuwa kwake.
ndio,
Kwa hiyo unapoona ngano ijaja Afrika, ngano ijaja Afrika ni kwa sababu mataifa mengi ya Afrika yako upande wa Urusi, na Ukraine ni mmoja wa mataifa ambayo wanaongoza kwa uzalishaji wa ngano. Kuna Ukraine, kuna Urusi, kuna Canada, kuna Malaysia, kuna China.
ndio,
Mataifa yote haya yanaongoza kwa ngano.
ndio,
Sasa unapoona Kenya imepewa ngano usishangae, sababu pia Tanzania pia juzi imepewa mbolea, kama unakumbuka, ni mbolea imepewa Tanzania.
ndio, ndio.
Nahisi meli ilitua hapo Tanga hapo, baadhi ya mbolea ikaenda Kongo,
Zilikuwa takriban tani 15,000 za ngano za mbolea.
za mbolea. Lakini pia vile vile kwa hiyo usishangae kuona Kenya amepewa nini? Amepewa nini? Amepewa ngano, sababu Kenya wao katika walivyokuwa wanapiga kura, Kenya alipiga kura ya kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mkenya alipiga kura wazi wazi ya kula.
Ndio,
Kuna mataifa sita Afrika, sita au matano, ambao walipiga kura ya kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Umeona? Alikuwepo Kenya, alikuwepo Morocco, kama sikosei Eritrea, kama sikosei na Misri, kama sikosei, mataifa kama manne hivi.
ndio, ndio,
Hawa wote walipiga kura ya kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine.
ndio,
Kwa hiyo sasa hivi wanalipwa, sio, umeelewa?
ndio,
Wanalipwa. Kwa unapoona Kenya anapewa ngano tani ngapi? Tani ngapi?
Tani 30,000.
Tani 30 ni malipo, analipwa.
Ndio,
Ukifuatilia utagundua kwamba Eritrea pia kapewa, utagundua kwamba Morocco pia kapewa.
ndio,
Ni kwa sababu tu hawa watu wote Wanamuunga mkono Zelenski, wanamsupport Zelenski na walipiga kura ya kumlaani Urusi tangu mwanzo. Hawa watu wamesimama na Zelenski tangu mwanzo. Kwa hiyo ndio maana wanalipwa tani hizo hizo nyingi hivyo, maana ni kwamba wanalipwa kwa kazi wanayoifanya. Na pia vile vile ndugu yangu, hata jana kwenye hotuba ya Putin, baada ya viongozi wa Afrika kualikwa kule, walienda wajumbe, mabalozi, mawaziri, vijana zaidi ya 500 walienda Urusi kwenda kuongea na Putin. Putin alisema hivi, Umoja wa Ulaya umenyima ngano Afrika.
Ndio, ndio,
Umoja wa Ulaya umenyima ngano. Yaani hawataki kabisa, hawataki. Yaani wako tayari wakuumize, sawa? Wako tayari wakunyime chochote kile, yaani hawafichi, wanakunyima hadharani, wanakuadhibu hadharani.
ndio,
Hawataki kabisa wa Afrika tuisapoti Urusi, hawataki. Ukisapoti wanakuadhibu hapo hapo, wanakutenga, wanakufanyaje? Yaani manyang'au, hawa ni manyang'au. Na kingine ndugu yangu, unapoona hivyo sasa jua wazi kwamba hata lakini Kenya pia, Kenya hata tu hapo, sababu Kenya sawa wana shida sana.
ndio, ndio, ndio,
Kenya asilimia kubwa Kenya ni jangwa, umeona?
ndio,
Na Kenya hawana chakula, na Kenya wenyewe wa Kenya wanategemea Tanzania ndio iwasaidie kwenye chakula. Kenya walimi, na pia vile Kenya ni vibaraka wale.
ndio,
Na utakumbuka pia, utakumbuka ndugu yangu, utakumbuka huyu rais wa Kenya sasa hivi Ruto. Ruto aliongea na Ukraine kwenye simu.
ndio, ndio,
Kama unafuatilia, nadhani mwezi wa kwanza kama sio mwezi wa 12 mwishoni, Ruto aliongea na Zelenski kwenye simu. Hatujui waliongea nini. Je, labda tu walikuwa naomba ngano apewe ngano. Umeona?
ndio,
Unaona pia aliomba kwa sababu Ruto alizungumza na Zelenski kwenye simu mwezi wa 12 kama sio mwezi wa kwanza.
ndio. Nakumbuka hiyo kitu uliweka, nakumbuka.
Umekumbuka? Sasa hatujui walikuwa wamezungumza nini. Kwa sababu Ruto hiyo Kenya hiyo yote, Kenya inaendeshwa kama Marekani. Ngoja nikupe kitu kimoja.
Ndio,
Katika mataifa ambayo yanapokea pesa nyingi nyingi Afrika, umeona? Kenya anashika nafasi ya pili kama taifa ambalo linapata misaada mingi sana kutoka Umoja wa Ulaya, kutoka Marekani, ni Kenya. Kenya hapa, yani Kenya unaona Kenya huyu.
ndio,
Sema sasa pia Kenya yenyewe hiyo Kenya, rushwa, vurugu, vita, mambo mengi, lakini Kenya wanapata pesa nyingi sana kutoka Marekani na Umoja, kwa sababu ni Kenya ni watu wao, Kenya ni vibaraka wao, umeona?
ndio,
Kwa hiyo hii ngano, wale jamaa aliomba ngano, na hii ngano ya Zelenski haiendi, na Kenya amenunua, sio bure.
ndio.
Sio bure hiyo. Hiyo Kenya wamenunua, hawajapewa.
Itakuwa ni labda wamewauzia kwa kiwango kidogo sana.
Okay. Lakini pia vile vile aliyeruhusu ni mkataba ambao Urusi amesaini, alisaini na Uturuki na shirika la chakula duniani na Ukraine wenyewe kwamba ile nafaka ili isije ikaoza, wairuhusu Ukraine ile nafaka iuze katika mataifa maskini Afrika labda na Amerika Kusini na Mashariki ya Kati, sawa?
Ndio, ndio, ndio,
Sasa ile ngano itakiwa ije Afrika na sio Ulaya, lakini 45% ya ngano ya Ukraine imeenda Ulaya.
ndio.
Sababu Ulaya pia wenyewe pesa hivi wana hali mbaya Ulaya. Hawana chakula kabisa Ulaya. Wana hali mbaya sana.
Naona Ulaya wanalia sana, Ulaya wanalia.
Wana hali mbaya sana sasa hivi. Kwa hiyo wao walichokifanya ni kwamba badala waleta Afrika wamepeleka Ulaya, na iliyobaki wamechagua mataifa ya kuyapa kama Kenya, kama Misri, kama Morocco, mataifa ambayo yanaunga mkono, yako upande wa Marekani, yako upande wa Urusi, upande wa Magharibi, ndio wanaopata ile ngano. Nyie wengine wote nyie ndio tu kuishi hivyo hivyo. Lakini pia ndugu yangu,
Ndio,
kwa sisi wa Tanzania na wa mataifa mengine, Urusi amesema hivi juzi, sawa, kwenye mkutano amesema hivi Urusi kwamba ndani ya siku 60 analeta chakula Afrika bure, amesema bure ndani ya siku 60, ambayo ni ngano hiyo inakuja Afrika sema ndani ya siku 60, alisema Putin.
ndio, ndio. Juzi amesema hiyo.
Ndani ya miezi miwili baadaye anasema kwamba analeta Afrika chakula bure, kwa sababu ile ngano kule ilipaswa ije Afrika, ile kama imepiga imeenda Ulaya, umeona, imeenda Marekani, baadaye kuja Afrika, asilimia 45.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo sasa ndani ya siku 60 Putin analeta ngano barani Afrika. Kwa ndugu yangu, hao manyang'au wewe wale hivyo hivyo, Lakini ni watu ambao wana ukiritimba mwingi sana.
Ndio.
Wana roho fulani vibaya sana. Yaani wakiamua kukandamiza.